Tumefika hapa Mtwapa tena, tumefika hapa Kilifi kwa minajili ya kuungana na nyinyi kwa shughuli ya maendeleo ya Kilifi na Kenya. Nataka nichukue nafasi hii kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Mtwapa baada ya uchaguzi. Niwashukuru sana watu wa hapa Mtwapa, watu wa Kilifi kwa kutupatia heshima na kutuamini na kwa kura zenu. Mimi nataka niseme asante sana. Mtwapa, narudia nasema asante sana. Sisi wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCA, wabunge, magavana, maseneta hadi kwangu, sisi wote tunasema tunawashukuru sana kwa imani yenu, na mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya hawa viongozi wote, mambo ya uchaguzi tumemaliza sasa, yale yamesalia ni kupanga mambo ya maendeleo vile tulikubaliana na nyinyi. Mimi nawauliza viongozi wote wenzangu, tulienda katika uchaguzi na hawa wananchi na tulikubaliana na hawa wananchi ya kwamba watupatie nafasi ya uongozi na sisi tutawatumikia. Wao wananchi wamekamilisha sehemu yao, wamepiga kura, wametupatia uongozi. Sasa deni iko kwetu, tutimize yale mahitaji na matakwa na maslahi ya wananchi, na hatuwezi kufanya hivyo kama tunatengana. Inabidi tushirikiane. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba nitafanya kazi na viongozi wenu wote, wale wote waliochaguliwa, mirengo na nini tutaweka kando, ili tuweze kushughulika na mambo ya muhimu ya maendeleo na wananchi wa taifa letu la Kenya. Nawauliza viongozi wote wenzangu, tuache mashindano sasa ya vyeo, tuhakikishe ya kwamba mambo ya wananchi ndio tunayaweka kipaumbele. Na mimi nataka niwahakikishie nitashirikiana na hawa viongozi ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo yenu, tuinue maisha na maslahi ya kila Mkenya. Tutaweka dual carriageway mpaka hapa kwa Kajengo. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba hii barabara bado tutaisukuma kutoka Kilifi mpaka ifike Malindi, na huku tutaisukuma vile vile mpaka ifike mpaka yetu na Tanzania kule Lungalunga. Na nia ya hii barabara ni vile mlisikia hawa marafiki zetu ambao wanatusaidia kujenga hii barabara wakisema barabara hii ni ya muhimu kuunganisha nchi zetu za Afrika Mashariki na kutuunganisha tuweze kufanya biashara, kwa sababu biashara na uchumi ndio itatusaidia kupunguza umaskini na kupanga nafasi za ajira katika uchumi na katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana sisi wote. Tumefika hapa leo ili tuweze kufanya yale tuliahidiana na nyinyi. Nilisimama hapa mara nyingi na niliwaeleza ya kwamba hii barabara tutajenga. Si ni kweli?
Kweli.
Leo nimekuja hapa kutimiza hiyo ahadi ya kwamba hii barabara tunajenga na ndani ya miaka 2 tutakuwa tumekamilisha hii barabara. Vile vile, mbali na kujenga hii barabara, nataka waziri na KeNHA wapange mambo ya drainage ya hapa Mtwapa. Hapa Mtwapa tuko na maji taka nyingi sana inahangaisha wananchi hapa. Hapa Mtwapa hakuna barabara zile za kuenda nyuma ya maduka. Barabara nyingi hasa hapa ni za matope. Hizo barabara zote, the user roads around the city of Mtwapa, hizo barabara zote tunataka tuzikarabati, tuweke lami, ndio hapa Mtwapa ianze kukaa kama city. Vile vile, ile gavana wenu wamesema kuna soko ilijengwa mahali pengine ambapo hapakufaa. Wananchi wanarudi mahali kufanya biashara yao barabarani, wanapigwa na mvua, wanahangaishwa na jua, wanahangaishwa na matope, wanahangaishwa na mambo mengi. Mimi nataka niseme ya kwamba hata ingawaje haikuwa katika hii mpango, waziri na hawa Wetu, pangeni shilingi milioni 200 tujenge soko hapa katika, na pia tutajenga soko pale Takaungu, na baadaye tutaangalia mahali pengine, kwa sababu mnajua mimi nilisema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya biashara, tunapanga biashara ya kila mtu, na hata yule anauza mboga ama anauza mahindi ya kuchoma pia ni biashara. Tumtafutie mahali pazuri, pasafi, mahali hakuna mvua, mahali kuna maji, mahali kuna choo, na wanaweza kufanya biashara hiyo kwa njia ya heshima na kwa njia yenye iko na afya. Tumekubaliana jameni? So hapa Mtwapa tunataka kubadilisha sura ya hapa, na waziri atakuja kusimamia kuhakikisha ya kwamba hii Mtwapa tunaibadilisha na hii barabara tunaijenga, kwa sababu ndio ahadi yetu kwenu na ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. And I want to take this opportunity on behalf of the government of Kenya to very sincerely thank our partners, the European Union and the Africa Development Bank, for standing with us as the people of Kenya and as East Africans, for providing for us the grant resources and the loan resources that will enable us build this very important highway that will connect Kenya and all our towns along the coast with our brothers and sisters in Tanzania on our journey to building a market under the East African Community that goes ahead into the Africa Continental Free Trade Area, so that we can improve trade in our region and improve trade in our continent. I want to say very sincerely that we will partner with you, we will continue to work with you, and as a leader in this country, I will make sure that every cent of the resources that have been made available are used properly, and nobody is going to abuse the resources that have been put in our hands so that we can develop infrastructure to build opportunities for the people of Kenya. Nawashukuru pia kwa sababu wakati nilikuja hapa, wakati huo nikisema, wengine walikuwa hawana uhakika. Niliwaambia ya kwamba nikiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, mambo ya port itarudi hapa Mombasa. Ni kweli? Zile biashara ndogo ndogo tayari zimerudi hapa Mombasa, mambo ya clearing yamerudi hapa Mombasa, mambo yale mengine yamerudi hapa Mombasa, na Mombasa inaanza kukaa vile ilikuwa zamani, ilikuwa imekaa kama nchi mahama.
Thank you.
Lakini vile vile hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu wakati tulipanga mambo ya SGR, pia tulikuwa tumepanga ya kwamba tutajenga special economic zone hapa Dongo Kundu. Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na wawekezaji hapa na wizara ambazo zinahusika, na nimesema ya kwamba Dongo Kundu ndani ya miezi 24 lazima Dongo Kundu iwe inafanya kazi ndio ipate kutoa ajira kwa vijana wa Pwani na vijana wa Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nataka niwaulize magavana wetu, tutashirikiana pamoja na nyinyi because we want to build opportunities, especially for value addition, agro-processing and jobs for our young people using the special economic zone in Dongo Kundu. Mimi nataka niwaulize ndugu zetu wote wa Mombasa, ndugu zetu wote wa Pwani, tushirikiane. I have given a commitment that inside 24 months, the big project that will give job opportunities to our young people, that will provide opportunity for our value addition and agro-processing and manufacturing in Dongo Kundu must be complete so that we can actualize the dreams and the aspirations of many young people who are looking for opportunity to work. And that is why we are going to work together. I have given instructions to all the ministries and all the developers, including our partners who are funding that project, so that we can actualize what we intended when we were doing the SGR and when we were planning the special economic zone. Kwa hivyo sisi wote tutashirikiana namna hiyo. Na mwisho pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba Mambo ya absentee landlords, tutapanga sasa vile tutanunua hizo ardhi kama serikali na kuwapatia wenyeji wa hapa. Tayari nimeanzisha hiyo mpango, tuna identify mashamba yote ambayo wenyewe hawaishi hapa, wanaitwa absentee landlords, ndio tuweze kuregularize. Mimi najua hapa Mtwapa kuna watu wengi wanaishi kwa mashamba lakini hawana hati miliki. Karibu watu wote. So tayari mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi yote sasa, hiyo ni kazi yangu. Hiyo kazi nitanyorosha na mtapatiwa hati miliki na kila mtu atahakikishiwa ya kwamba mahali anapoishi hapo ni pake. Tunaelewana jamani? Watu wa Mtwapa tumekubaliana, na tutashirikiana na viongozi wenu wote ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Wakenya wanaishi kama maskwota katika nchi yao. Kila mtu aweze kuishi kama mwenyeji. Tunakubaliana jamani? So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi pamoja na ninyi kwa njia hiyo, na barabara zile zingine zote mmesikia waziri amesema tunapanga saa hizi ili tuwe na mpango wa pesa ambayo itatusaidia kuanzisha hizo barabara zingine zote ambazo zilikwama, ili tuzikwamue, tuzikamilishe na tukubaliane na nyinyi ni barabara zipi ambazo mnataka tuendelee na kujenga. Tutashirikiana na viongozi wenu na wananchi wa sehemu hii ili tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kilifi mbele, vile tunaweza kupeleka Pwani, Mombasa na sehemu zingine, wakati tunashughulika na kupeleka taifa letu mbele. Nimetoa amri ya kwamba wale wote wanaohusika na kuuza madawa ya kulevya wahame Kenya, watafute nchi nyingine. Tunakubaliana na mimi? Watoto wetu wengi wanahangaika, watoto wetu wengi wanahangaika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaishwa na madawa. Na nimeambia askari wetu na wale wote wanaohusika ya kwamba nchi ya Kenya haiwezi kuwa ni nchi ambayo madawa inahangaisha watoto wetu. We must close all the loopholes and all the routes, na tuhakikisha kwamba wale wanahujumu taifa letu la Kenya kwa kuuza madawa, hata wawe ni wa kiwango gani, tukabiliane na wao, wahame nchi yetu, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo inafaa Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Kuna pia wale wanauza pombe haramu, pombe ambayo inaumiza wananchi. Mara wengine watu wanakuwa vipofu, wengine wanakufa kwa sababu wanakunywa pombe ambayo imetengenezwa mahali ambapo hapafai. Tumeambia askari polisi ya kwamba tunapanga mambo yenu, lakini pia na nyinyi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawahangaishwi na pombe haramu. Wale wanatengeneza hiyo pombe wanaumiza wananchi, na wale wanatengeneza hiyo pombe hawalipi ushuru. Sasa tunapata hasara pande zote, ndio sio ushuru hatupati, wananchi wanahangaika, sio watu wa pombe jameni. So tafadhali ndugu zangu, watu wa Kilifi, watu wa Mtwapa, watu wa Pwani, tunataka tushirikiane, na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu wote, jameni, tuungane ili tutetee hawa wananchi, ili wananchi hawa wapate nafasi ya kushughulika na kujenga maisha zao na kulinda familia zao, wasomeshe watoto, tuwasaidie ndio tuweze kujenga Kenya moja ambayo inatufaa sote. Asanteni sana watu wa Mtwapa, nimefurahi sana kufika hapa, na mimi sitaenda sana, nitarudi tena. Mimi si mgeni hapa Mtwapa, mimi ni mgeni kweli? Mimi nimehangaika na nyinyi hapa siku mingi. Nyinyi pia mko na imani. Mko na imani nyingi sana. Yale mlinipigia kura, hata wale walikuwa wanasema wako na deep state wakazama. Nyinyi ni watu wa Mungu.
Ninawapenda sana na tutashirikiana na tutajenga Kenya pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.